Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo ikiwa ni Agosti 2, nini ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele?
Yes, tuangalie magazeti ya leo yameandika nini na tuanze na gazeti la Mwananchi.
Katika gazeti la Mwananchi taarifa kubwa inasema ndoto ya wa kweli, na ni baada ya safari za treni Dar es Salaam hadi Dodoma kuzinduliwa. Treni iendayo haraka. Samia avipa vituo majina ya marais wastaafu, azungumzia pamoja na kwake pia likiwemo, azungumzia ulipaji wa deni wenye mabasi wapaza kilio na wapewa mbinu mbadala. Ndio taarifa kubwa hapa katika Mwananchi.
Ndoto imekuwa kweli Hilda, na ni ndoto ambayo tumeelezwa kwamba imechukua miaka mingi sana kuanza kutekelezwa, lakini tarehe 1 mwezi wa 8 2024 jana imekuwa ni siku ya kihistoria kama ilivyokuwa tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2017 wakati ambapo Dr. John Pombe Magufuli, rais wa wakati huo, alipoweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli hii. Imechukua takriban miaka 7 hivi kuweza kutimiza ndoto hiyo ama kutimiza angalau kwa sehemu safari hii. Asilimia zaidi ya 60 ya mradi huu ambao unaunganisha mikoa mbalimbali hapa nchini imekamilika, na jana tumeshuhudia uzinduzi na mwendelezo wa safari ambazo zinatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, Morogoro mpaka Dodoma, wakati vipande vingine vikiwa vinaendelea kujengwa. Hii ni reli ya kimataifa standard gauge ambayo asilimia 55 ya nchi kote duniani inatumia reli ya namna hii. Kwa hiyo Tanzania imeingia katika muunganiko wa nchi hizo, lakini kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ni reli ya aina yake. Ukiangalia standard, lakini pia ukiangalia urefu ambayo ina cover ni kilomita nyingi kweli kweli, inaunganisha mikoa kadhaa ya Tanzania, lakini vile vile na nchi jirani za Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na inategemewa pia atakuja kuunganisha mikoa mingine ya Zambia na I mean, nchi nyingine za huku kusini pamoja na Uganda.
Burundi Naam, na ndio hilo ambalo limekuwa pia kubwa na rasmi sasa. Basi tayari uzinduzi huo umekwisha fanyika. Watwishwa mzigo hatima, kero za kodi na vilio kuhusu mifumo mibovu ya kodi ndio mjadala kwa sasa, wakati baadhi ya wafanyabiashara huamua kugoma na wafanyakazi wa sekta binafsi pamoja na umma ikiendelea hapo, lakini wameorodheshwa hapa baadhi ya hawa ambayo Rais Samia alifanya uteuzi wa kamati hiyo ya kuchunguza zaidi kuhusiana na kero za kodi.
Kabisa, wapo watu mashuhuri hapo ambao wanatajwa, lakini zaidi mimi ni kwa utaalam nimewaona hasa majina mawili, Profesa Musa Assad. Profesa Musa Assad ana uzoefu mkubwa, ni profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mtaalamu wa masuala ya uhasibu. Amewahi kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hivi sasa amekuwa akifundisha vyuo vikuu mbalimbali ikiwemo Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro. Lakini pia tunamtazama mtu kama Profesa Florens Luoga ambaye yeye ni mtaalamu amebobea kwenye sheria za kodi na yeye amefundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa miaka mingi na zaidi ya yote aliwahi kuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo ni watu ambao wana uzoefu mkubwa, wanategemea uzoefu wao na namna ambavyo wamefanya vizuri katika maeneo ambayo wamekuwa wakiongoza na kufundisha na utaalamu wao, basi wataisaidia kamati hii kufanya vizuri. Na ukimtazama mtu kama Profesa Musa Assad ni mtu ambaye amekuwa akilia sana na mabadiliko ya kimfumo. Kwa hiyo bila shaka hata rais ameona watu kama hawa wanaweza wakasaidia kwa kiasi kikubwa kubadilisha mifumo yetu ya kikodi na kuweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara hapa nchini.
Naam, na kubwa ni hayo mabadiliko ambayo yanatazamiwa hasa kuleta unafuu huo katika ulipaji wa kodi kwa wafanyabiashara. Tahariri inasema kuwadhibiti madaktari hakutaondoa tatizo la ajira. Mapenzi yakatisha maisha ya watano, yumo mtoto. Ni taarifa pia ambayo ipo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini sababu mgonjwa kupata nafuu kabla ya kifo zinaeleza hapa, ikisema zipo shuhuda nyingi za wagonjwa mahututi ambao hupata nafuu na kuzungumza muda mfupi kabla ya kifo. Kitaalamu Sababu hizo zimetajwa hapa.
Na mimi natamani sana nipate hiyo story kwa sababu nimepata experience ya simulizi za watu wangu wa karibu wakiwa wanasimulia watu wao wa karibu ambao walifariki wakiwa karibu nao.
Ikiwa
Wanasema mtu alikuwa amezidiwa, lakini siku ambayo anakufa anakuwa amepata nafuu kabisa mpaka watu wanapata matumaini, huyu bana kesho atatoka, lakini kumbe ndio siku ambayo anapoteza maisha.
amepata nafuu,
Kwa hiyo kumekuwa na hiyo watu wakijaribu kufikiria sababu hasa ni nini. Naona sasa Mwananchi wameamua kuiandikia na bila shaka watakuwa wamefanya utafiti wao wa kitaalamu. Mimi nashawishika sana kujua angalau kwa uchache kile ambacho kipo katika story hiyo. Labda tunaweza tukapata angalau para ya kwanza tuweze kufahamu hasa hasa ni kitu gani ambacho wanakigusia kwamba kwa nini watu wanapata nafuu siku ambayo ndio wanapoteza maisha ama ndio wanafariki.
Katika ukurasa wa 14 taipata hapo kwa kina, lakini hapo kwa muktasari tu wanasema hali hiyo kitaalamu hujulikana kama surge phenomenon, ikiwa na maana ya taswira isiyoeleweka kwa uhakika. Ni miongoni mwa yale ambayo yametajwa hapo, lakini kwa ufafanuzi zaidi ama wa kina kuhusiana na hali hiyo ambayo haitabiriki hasa kwa mgonjwa huyu ambaye alikuwa amekuwa mahututi akapata nafuu na kuamka, basi ipo hapa.
Inaonekana bado pia hata wataalamu wenyewe inawasumbua na wenyewe wanaendelea kuangalia kuchunguza zaidi kujua nini hasa kinasababisha hali hiyo.
Haya, mawakili walalama kupigwa Tanganyika jeki na askari polisi. Ipo pia hapo katika ukurasa wa pili, na ndizo sababu hizo ama taarifa hizo katika gazeti hili la Mwananchi.
Nadhani kwenye swala hili la ukamataji wa kudhalilisha si tu kwa mawakili. Nafikiri ni jambo ambalo mjadala wake unatakiwa kuwa ni kwa raia, kwa sababu tunaamini kwamba mbele ya sheria raia wote ni sawa. Kwa hiyo kama tunapinga swala la ukamataji wa namna hiyo, lipingwe kwa raia wote, kwamba kila raia anatakiwa akamatwe ama kama anahitajika kwenda kutoa maelezo kituo cha polisi, basi ifanyike kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa mwongozo wa polisi PGO, kwamba wewe Hilda, mtu anakuja anajitambulisha kwa mimi ni afisa wa polisi kutoka kituo fulani, unatuhumiwa kwa kosa 1 2 3, kwa hiyo unahitajika kituo cha polisi kwenda kutoa maelezo na una haki 1 2 3 labda ya kuwa kuwajulisha ndugu zako, kumjulisha wakili wako, alafu basi tunaweza tukaenda.
simu,
Sasa kama kutakuwa na mtu analeta ubishi, labda ndio inaweza ikatumika nguvu ya ziada, lakini yote kwa yote ni kwamba kila mtu, kila raia ana haki mbele ya sheria, na kama tuna masuala haya ya ukamataji tuone kwamba kila raia anapata haki hiyo sawa sawa na raia mwingine.
Nadhani pia inakuwa ni muhimu unajua kama elimu inakuwa inatolewa katika ngazi tofauti kuanzia pia msingi inakuwa inasaidia pia wananchi kufahamu haki yao, haki ya msingi. Kwa hivyo na pia mbali na elimu, unajua unaweza ukafahamu haki yako, lakini ukaidai haki yako ukaonekana kama mbishi, kumbe tu ni utaratibu ambao unapaswa kufuatwa
kabisa. Na ziko taarifa nyingine ambazo utazipata hapo katika gazeti la Mwananchi. Tuangalie sasa gazeti lingine, tuone taarifa kubwa baada ya gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe linaandika ndoto imetimia, na hapo akionekana Rais Samia Suluhu Hassan kama amepanda train ambayo na hapa walipokuwa wameketi bwana ukiangalia nyuma kidogo kama viti kadhaa hivi na sisi tulikuwa tumeketi hapa hapa, na kwa jana ilikuwa ni uzoefu wa aina yake Hilda, kusafiri pamoja na rais katika uzinduzi huu wa usafiri wa treni ya mwendo wa haraka ambayo ilikuwa imeambatana pia na matukio mbalimbali ya uzinduzi ambayo tumeyashuhudia pia kwenye taarifa zetu,
Lakini
hapa ikieleza zaidi kuhusu ndoto ambayo imetimia na usafiri huu umezinduliwa baada ya miaka 29 ya kuwepo kwa ndoto hii tangu kipindi cha Ben Mkapa. Utekelezaji wake ukaanza kipindi cha John Magufuli na inakamilika ama sehemu ya mradi huu unakamilika kipindi cha Rais Samia Suluhu Hassan.
Naam, na ndio kubwa hapo katika gazeti hili la Nipashe.
Ipo pia taarifa nyingine.
Yes, mbaroni kwa madai ya kurusha pesa ovyo kwa kuwatunza maharusi. Jeshi la polisi mkoani Mwanza linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kurusha fedha ovyo sakafuni wakati wakimtunza bwana harusi na bibi harusi katika sherehe iliyokuwa ikifanyika katika moja ya kumbi za sherehe jijini Mwanza. Akithibitisha kukamatwa kwa watu hao, kamanda wa polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema watuhumiwa hao walitenda kosa hilo Julai 7 mwaka huu katika moja ya kumbi wilayani Ilemela. Kwa hiyo ile tunakumbusha tu kwamba hapo bwana
Kutunza.
Kuchezea pesa, kurusharusha pesa ni
katika kutunza ile licha ya kuwa na furaha na shangwe
hairuhusiwi kisheria. Tumalizie hapa, kuna taarifa ya Kamala amkaba ko Trump Marekani, wanafunzi wasomea katika darasa lisilo na paa. Hii ni hatari kweli kweli. Wakulima waoneshwa fursa masoko ya mazao ya nje.
Ni eneo gani kama limetajwa?
Yes, taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa 10 ambayo inaeleza kwamba kuna watoto wanasoma katika darasa ambalo halina paa. Sasa unaweza ukafikiria hapo darasa ambalo halina paa, hawa watoto wanasomaje? Mvua ikinyesha inakuwaje? Baridi inakuwaje?
jua
Hili darasa lina sasa hii wanasema ni wanafunzi wa darasa la awali na la kwanza katika shule ya msingi Bubombi, kata ya Buhura, wilayani Rorya, mkoani Mara. Kwa hiyo viongozi wa hayo maeneo waiangalie hiyo shule. Shule inaelezwa kwamba haina, kuna darasa, madarasa hayana paa.
Ni muhimu kufuatilia hilo. Kutoka Nipashe tugeukie sasa Habari Leo kwenye ukurasa wake mbele. Samia asema hongera wa Tanzania, Watanzania wazidi kunemeka fursa za ajira. Lakini JWTZ yatangaza nafasi kuandikishwa jeshini. Utaipata katika ukurasa wa ndani. Dr. Biteko asema TLS isimamie haki na amani. Ni miongoni mwa yale ambayo yapo katika gazeti hili la Habari Leo.
Yes, gazeti la Habari Leo linaandika hivyo, lakini tuangalie gazeti lingine tuone kuna nini baada ya Habari Leo. Majira anaandika Rais Dr. Samia atimiza ndoto ya usafiri wa SGR. Rais Samia awapa mbinu wenye mabasi ujio wa SGR, kwa sababu na wenyewe pia wanaonekana wataathirika kwa namna moja ama nyingine. Usitishaji wa mapigano mashariki mwa Kongo waafikiwa. Itakuwa ni jambo jema kidogo angalau nao wapumzike kwa ikipigana muda mrefu. Msongo wa mawazo ni tatizo kubwa linaloikabili jamii. Hii ni kweli kabisa. Msongo wa mawazo. Makosa ya tawala waombaji wa mikopo, bodi ya tahadharisha. Balozi Nchimbi aanika alivyojifunza kwa Kikwete. Taarifa nyingine zaidi utazipata hapo, na sasa tuangalie, tuhitimishe na gazeti la Uhuru.
Katika gazeti la Uhuru kubwa, historia imeandikwa. SGR itaimarisha biashara baina ya Tanzania na nchi jirani. CCM yajivunia kazi nzuri ya Dr. Samia, Balozi Dr. Nchimbi akisema hivyo. Tanzania yaingiza dola bilioni 2 biashara ya matunda na kunde. Abiria 188,000 wasafiri na treni hii ya kasi SGR. Makala asema mradi wa reli ya kisasa ni utekelezwaji wa ilani ya uchaguzi. Tunakamilisha na gazeti hilo kwa sasa. Yapo mengi bado, tutarejea nawe baada ya ama kinachofuata.